Ishu ya kuchua, mnaijua kuchua? Kuchua mnakujua? Masturbation mnakujua? Au kusagana mnakujua? Kumetokana na nini? Wale waanzi kitu unajua ni watu gani? Hamjui? Fuatilieni vizuri. Mtu amekaa ndani sasa, amenyimwa tendo la ndoa, anaingia mtandaoni, anaona picha za mdada au magazeti anatoka, anaona picha za mdada. Anasemaje? Ningekuwa nampatia huyo mtu ningekuwa na enjoy. Ndio anaongea, anashika ndani yake. Ningekuwa na enjoy. Mwisho wa siku amemaliza haja yake kwa kutumia picha iliyo kwenye nini? Kwenye ufahamu wake. Na yenyewe ni dhambi vile vile. Kwa sababu hujafanya hicho kitendo mpaka umevuta hisia. Na Biblia inasema amtazamaye mwanamke jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa KUJICHUA ni dhambi kwa sababu ya mawazo unayokuwa nayo. Nimesema ni vitu vigumu, usiona sasa unaanza kushangaa shangaa. Mwanamke naye hana mume sasa, lakini kuna mmoja anapata picha, nilivyokuwa nafanya ile tendo nilikuwa najisikiaje? Anaweza kuchukua mkono wake, anaweza kujichezea chezea yeye mwenyewe, anajichezea mwenyewe, anajimaliza yeye mwenyewe. Sasa hivi umetengenezwa mpaka na vifaa kama jinsia ya kiume, anachukua anajiingizia mwenyewe, anajichezea. Anacholinda ni nini? Nikienda kwenye kufanya ni nini? Ni dhambi. Kwa bora nikae tu kujitosheleze mimi mwenyewe. Lakini Biblia inasemaje? Mpaka umejitosheleza kuna hisia umeziweka za tamaa. Umetamani kitu umekikosa au hujataka kukiendea. Kwa umeamua kujiridhisha wewe mwenyewe kwa tamaa za picha. Na yeye ni nini? Ni dhambi. Swali ni hili, KUJICHUA au usagaji ni dhambi au sio dhambi? Mimi sio dhambi kwa sababu mbona najichezea mwenyewe, si mwili wangu, si ndio? Mtu anaweza kusema si mwili wangu, kwani kuna shida gani? Ni mwili wangu, sijamkosea mtu yoyote. Kwanza hamna hata gharama, sinajichezea mimi mwenyewe. Unakuta mwanaume yuko na jinsia yake anafanya fanya mpaka anamaliza, anaona ni sawa kabisa. Je, ni dhambi au sio dhambi? Ni dhambi. Kwa sababu gani ni dhambi? Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema hivi: chochote unachokula au kunywa au chochote unachokifanya ukifanya kwa utukufu wa Mungu. Swali ni hili, nikiwa najichua, najichua kwa utukufu wa Mungu? Hapana. Kwa hiyo mtumishi, sio dhambi KUJICHUA kwa sababu najifanyisha mimi mwenyewe, hamna anayeniona. Kwanza niko ndani nimejifungia, sijamdhulumu mtu yoyote. Kuna picha unayo huku, kuna mtu amemvutia hisia huku. Kwa sababu mpaka unafanya kile kitendo lazima kuwa na hisia huku ndani. Mwanamke naye mpaka ujifanyishe vitu, kuna picha unayo huku, unakuwa nayo huku mpaka unamaliza. Unakuta mtu anasema hivi, kwa siku mara tatu. Yaani mwanaume kabisa yuko na ujasiri. Kwa siku mara tatu, asubuhi, kama nimeshinda nyumbani, mchana na jioni. Niko fresh. Niko unajimaliza. You are dying. Kwa sababu kila unapotoa kile kitu, kuna kiwango cha maisha kinatoka. Kumbuka zile sperm zinatengeneza uhai wa mtu. Kiumbe kinatengenezwa kutoka kwenye nini? Kwenye zile mbegu. Kwa kila unapokuwa unajichua, si kuna mbegu zinatoka? Zile mbegu zikitoka zinatoa nini? Uhai. Uhai unatoka, mtu kamili anatoka. Kwa sababu za kiume zikitoka, za kike zikitoka, zilikutana na anatengenezwa nani? Binadamu, si ndio? Kwa unapojichua wewe mwanaume zikitoka za kwako, kuna kiwango cha maisha kimekutoka, kuna kiwango cha uhai kimekutoka. Kwa hiyo jiulize kama unafanya kila siku, nini kinatokea? Uhai wako unatoka, unajipunguzia miaka ya kuishi. Na ndio maana unakuta mtu amekauka, kijana mdogo lakini amekauka, mgongo unamuuma, sura imechoka. Kwa nini? Ametoa maisha mengi. Yesu anasema hivi, mkono wako ukikufanya ufanye dhambi, bora ufanyeje? Ukate, si ndio? Kama mkono wako ndio chanzo cha kufanya dhambi, bora ufanyeje? Ukate. Okay, unaweza ukajichua bila mkono? Ashu, mimi sina mikono, nitajichua? Mimi mwanaume sina mikono, nitajichua? Kwa sababu kitendo cha KUJICHUA maana yake hii ni jinsia ya kiume, inabidi nisugue. Ni kama nafanya kitu fulani, yani kama nafanya kwenye tendo, si ndio? Mpaka zile mbegu zitoke. Sasa sina mikono sasa. Sina mikono. Yesu anasemaje? Kama mkono wako ukiwa sababu ya kutenda dhambi, inabidi ufanyaje? Ukate. Sina mikono, nitajichua? Kwa hiyo kumbe mpaka nijichue, mkono umehusika. Mdada naye mpaka ujisage, mkono umehusika. Kwa sababu kuna kusagana, kujisaga. Kusagana ni kupi? Wanawake wawili wanachezeana. Wewe unamchezea mwenzako na anakuchezea wewe. Ni kusagana. Haya, hamna huko peke yako, unajishika mwenyewe. Unajichezea mwenyewe. Huna mkono. Na unaridhika kabisa huna mkono. Haya, utafanya hiyo dhambi? Hautafanya. Hakuna KUJICHUA kokote kusikohusisha hisia. Lazima uhusishe hisia. Hisia kwa lugha nyepesi, au tufanye hivi, kusihusisha tamaa. Kwa maana yake unatamani kulala na mwanamke, huna mwanamke karibu yako. Unatamani kulala na mwanaume, huna mwanaume karibu yako. Kwa hiyo ili ujitimizie ile hisia yako, yale matakwa yako, ile tamaa yako, na mimi sasa ujichezee wewe mwenyewe au ujichue. Sasa kitendo cha kuwaza tu kufanya mapenzi na mtu ambaye sio mkeo au sio mumeo ni nini? Ni dhambi. Kwa kitu cha pili kusema hivi, si mwili wangu, sasa najichezea tu mimi mwenyewe, kwani kuna shida gani? Si mwili wangu? Ni mwili wako ndio, lakini kuna mawazo umempelekea mwingine.
Kwa hiyo umemuingilia mtu bila ridhaa yake. Oh, mimi namtazama Diana hapa hivi, pap. Diana ni mzuri na macho mazuri, yuko hivi yuko hivi. Naondoka kwenye chumba changu cha siri. Nikiwa pale, niko bafuni, Diana huyo hapa. Diana huyo hapa. Diana yuko busy na kazi zake huko. Mimi namalizana naye hivi. Unakuta ni mwanaume mzima anasema hivi, ah, nishamalizana naye. Wa, mimi nishamalizana naye yule. Ah, umemalizana naye wapi? Ah, kitambo, mimi nishamalizana naye. Kumbe amemalizana naye kwenye hisia zake, ashamaliza kwenye hisia zake. Haujawahi kuota unafanya mapenzi na mwanaume au na mwanamke, hujawahi kuota? Unajua, unadhani kawaida. Kwa hiyo inawezekana wewe siku moja, nimeota nafanya mapenzi na Fred. Fred alishakuteka muda, ashafanya na wewe. Kwa tabia yangu au ile tamaa yangu ile imetengeneza roho ya kupenda hicho kitendo ije. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba kila nataka kufanya, sura ya Diana inakuja karibu yangu. Na namuona namvua nguo akiwa hata yuko mbele yangu. Yaani unajua mwanaume yuko hivi, ushamvua mtu nguo. Hata kama amevaa nguo zake wewe ushamvua, unamuona kote. Alafu ndo unapata hisia, unafanya hivyo vitendo, unamaliza, unasema nishamalizana naye. Kwa hiyo dada watu wanapita hapo, wewe unasema ah, anajipya nishamalizana naye. Hiyo roho sasa ikishakomaa inatoka kwako, inamuendea na mwanamke mwingine huko. Roho zinazagaa tu zinaenda. Unajikuta unawaza unafanya mapenzi na mtu humjui. Kwa nini? Umetumika. Kuna mtu anakutumiaga huko wewe hujui. Kwa hiyo roho sasa inakuja na inakulipizia sasa. Mwanamke umelala, unaamka umechafuka, umefanya mapenzi tayari. Umefanya na nani? Hujui. Roho. Kwa nini kusikia mtu akisema hivi, jini mahaba, kwa Kiingereza tunaita spiritual husband, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunaita jini mahaba. Unajua jini mahaba, nyinyi mnajua jini mahaba linakusaidia kufanya vitendo kwa ustadi, kwamba sasa viuno utavikata kwa sababu ni jini mahaba. No! Jini mahaba maana yake ni nini? Yaani umelala zako hivi, unapata hamu fulani, unahisi kama kuna mtu unafanya naye, mpaka unamaliza kwenye ndoto, ukishtuka hivi, umejichafua tayari. Wewe unasema tu, Mungu Baba nakataa katika jina la Yesu, unakemea. Sio jambo dogo kirahisi namna hiyo. Kuna mtu amesha kuoa. Kuna mwingine inaenda mbali zaidi, mtu ananyonyesha watoto kwenye Mungu wa roho. Si ndio? Mtu ananyonyesha watoto kwenye Mungu wa roho, ananyonyesha kabisa kwenye Mungu wa roho. Maana yake hiyo roho imekuwa kwa ukubwa kiasi hicho mpaka imekuzesha na majini mengine. Kwa hiyo unanyonyesha vijini vitoto kwenye Mungu wa roho. So kujichua ni dhambi, sio dhambi? Ni dhambi. Kwa sababu ni dhambi? Hakuna kujichua kusikohusisha hisia, kusikohusisha tamaa. Kwa najichua kwa sababu nitakiwa nipate mwanamke, sina mwanamke sasa hapa, inabidi nijichezee mimi mwenyewe. Sina mwanaume hapa, inabidi nijichezee mimi mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwanamke anajichezea, anaamini ni mwanamke, ni mwanaume ndio anayefanyaje? Ndiye anayemchezea. Na wakati mwanaume naye anajichezea, anaamini kile kitendo cha kufanya fanya hivi, anafanya kwa nani? Kwa mwanamke. Anaamini huku ndani kwenye fikra. Mungu hatuhukumu kwa ya nje, Mungu hatuhukumu kwa undani wetu. Kwa kutokea huku ndani Mungu ashatuona kwa tuna tamaa. Sasa kuliko nikae nijibane sehemu ambayo sipendwi, niwe mtu kufanya matendo niende motoni, bora nioe kabisa, mnitenge, lakini Mungu anajua I tried my best, nimejitahidi kadri uwezo wangu kutengeneza amani, ikashindikana, nikaamua kutafuta amani kwingine kuliko niweze kujitesa huku na kujichosha. Unaelewa? Kwa Biblia kuna mtu mmoja alipewa agizo na Mungu aende akalale na mke wa kaka yake, kaka yake alifariki. Jamaa akakubali akaenda, lakini aliambiwa hivi, unaenda kulala na huyu dada ili umpatie kaka yako watoto. Kwa sababu kaka yako amekufa bila watoto. Kwa inabidi ulale na huyu mke wa kaka yako. Ni Mungu anamwagiza ili upate watoto. Jamaa akaenda kwa mke wa kaka yake. Akiwa anafanya naye tendo la ndoa, wakati wa kumaliza mbegu zitoke, akatoa, akakojoa nje. Alipokojoa nje, Mungu akamuua. Unaona kama Mungu alimuua? Hakutimiza agizo. Kwa sababu hilo tendo ni tendo linalosababisha uzao kutokea. Maagizo ya kimungu ni kwamba nataka ukoo kwa huyu mtu ambaye jamaa amekufa, katimize, jamaa akatoa nje. Sasa jiulize, mtu anayefanya masturbation anakojoa ndani? Anakojoa wapi? Nje. Maana yake ni kwamba anaharibu nini? Kizazi. Anaharibu watoto wengi wanaharibika. Jiulize kijana, unafanya asubuhi, mchana, jioni. Unaharibu watoto wangapi? Mungu atakuona wewe kwa kawaida. Ndio maana mtu anafanya hizo tabia hafanikiwi kiuchumi milele. Fuatilia. Wote wanafanya hizo tabia hawana kitu. Na kama ana kitu, hana cha maana anachokifanya. Anaweza kawa na hela lakini hana maana, au afurahie hizo hela alizonazo. Kwa sababu unaharibu maisha ya watu wengi. Hakuna tofauti na mtu aliyetoa mimba. Mwanamke aliyetoa mimba hana tofauti na mwanaume ambaye amemwaga sperm zake nje, kwa sababu hazikutakiwa zitoke nje. Na ndio maana hazitoki zenyewe mpaka ukusudie. Utakaa tu zitoke zenyewe hivi? Hamna, lazima ukusudie. Kasoro tu kile kipindi cha kubalehe ndo wakati unakuwa ndo kidogo zitatoka, kama mwanamke anavyoingia kwenye siku zake. Mwanaume naye kwenye kipindi cha kubalehe ndo kidogo zitatoka tu kawaida, na sio muda wote. Baada ya hapo hazitoki bila uridhie wewe. Unaelewa?
Kwa hiyo nataka niwaambie kitu, ndoa isipofundishwa vizuri, watu wakujua kuilinda ndoa na kuichunga ndoa, kinachotokea ni kwamba tunazaa maovu mengi kuliko ile tendo moja tu la mtu kuruhusiwa kuoa anaposhindikana kutengeneza amani kati ya mke wake au na mume wake. Maharibifu yanayotengenezwa ni makubwa na ya kutisha sana kuliko hili moja, kwa sababu tunakataa. Jamani, mimi na wewe tumependana, tuoane. Haya, tumeshaoana, upendo umeisha. Nataka niondoke nikapende kwingine, unakataliwa na dini, nakataliwa, basi nabaki na wewe hapa. Sipati haki zangu. Inabidi niende nje. Nikienda nje naambiwa ni dhambi. Nafanyaje sasa? Mwili nakula na shiba, unasumbua. Sina uwezo wa kuvumilia. Bora watu waliookoka angalau Mungu anawasaidia. Kwa sababu Biblia inasema hivi, chochote kinachokutawala wewe, sio kinachokutawala wewe, kimekuwa ni Mungu kwako. Kwa hiyo kama huwezi kuishi bila sex, sex umempa nafasi kubwa. Maana mtu mwingine anasema hivi, mimi siwezi kukaa mwezi mmoja bila sex. Wewe ni mjinga na umeokoka sasa. Mtu gani wewe ambaye huwezi kukaa miezi 6 bila sex? Maana yake wewe huwezi kuishi maisha matakatifu. Kuna muda wa kujitenga, kukaa na Mungu, umtafute Mungu, utaacha hivyo vitu. Mwili na wenyewe, si mwili ni wa kwako. Ninge muda utoshi na sikufundisha somo leo, maandiko sitasoma. Kwa hiyo naweza kucontrol mwili wangu kwamba nsimuwaze mtu yoyote, nikapiga miezi yangu 6 ya maombi. Nikimaliza nitarudi kwa mke wangu, nitarudi kwa mtu wangu ambaye na hali naye. Sasa sipo kwenye maombi, sijaoa. Naishije mtumishi? Nitakaaje hivi hivi? Kwa hiyo nikae mpaka nitakapoa. Okay, kipi bora sasa? Ujiue, utoe maisha, uwezeke mapema, umalize kila kitu, au uoe, maisha mengine yaendelee. Na ndio maana Mungu ameweka utaratibu kwamba mwanaume akishabalee tu ana uwezo wa kumpa mtu mimba. Maana yake mtu akishabalee ana uwezo wa kuoa kisheria, si ndio? Serikali inaruhusu mtu aoe kuanzia miaka mingapi? 18. Wewe waza tu kitu, kwa nini? Maana yake una uwezo wa kutosumbuliwa na hisia kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 17 hapa. Mpaka 18 kuendelea ndio usumbufu wa kusumbuliwa na mwili ndio unaweza ukazidi pale. Kwa kabla ya hapo unaweza ukasurvive vizuri. Sasa kama unajiona wewe huwezi kuvumilia, oa. Ndio maana kuna watu waliolewa mapema, kuna watu walioa mapema kwa sababu unaona siwezi kutawala mwili, inabidi niwahi kuoa. Kila unapokutana na mwanamke kimapenzi, kuna maisha yanatengenezwa pale. Mimba itunge au isitunge, lakini Mungu anachotaka zile mbegu zisimwagike chini. Na ndio maana Mungu ameweka mzunguko hata kwenye siku za mwanamke, kwamba hizi siku hizi ni za wewe unasafisha njia yako ya kizazi, utaingia kwenye period hizi hapa za kuenjoy. Yaani angalia Mungu alivyoweka mahesabu. Nikiziambatanisha period pa na siku za hatari, na watu hawataki mtoto. Maana yake siku za period labda 7 mfano. Alafu siku za kupata watoto labda ni ngapi? Zile siku za kupata mtoto zile ni ngapi? 5, 6, 7, 9, si ndio? Haya, labda za period 7. Haya, za kupata mtoto labda 9. Ukiunganisha 15, 16 ni nyingi. Angalia Mungu alivyokuwa na waajabu. Mungu ametenganisha period siku 7, mwanaume vumilia. 8, 9, 10, 10 na ngapi? Enjoy. Kama hutaki uzao kuanzia labda 16, usimguse mkeo, mwache kwa siku zake ngapi? 5 tena au 6 tena. Kipindi cho kipindi ambacho hutaki uzao, tunza mbegu zako. Alafu kuanzia siku ya 17 kuendelea, enjoy mpaka tena atakapoingia kwenye mzunguko mwingine. Sasa Mungu, kuna tofauti gani kati ya kutoa nje na kutoa huku ndani? Unapotoa kile kitu kimwekea mwenzako, kuna afya inaingia huko ndani, namboreshea. Mtumishi, sasa mafundisho gani haya wakati sio ya Mungu? Aisingeandikwa kwenye Biblia. Wewe mtu gani sasa? Tunadhani tunaongea tu kwa kutunga. Si yameandikwa? Lengo ni sisi tuyajue. Uyajue, ufahamu kwamba shahawa za mwanaume ni afya kwa mwanamke, ni afya. Na ndio maana mwanamke akikosa kitu anakuwa na hasira, mtu wa hovyo, mtu ambaye anaona kila kitu kibaya kibaya. Akipatiwa tu safi, utakuta anadeki mpaka ukuta anaimba. Kwa nini? Afya. Ndivyo Mungu alivyofanya. Mwanaume mzima huko bafuni sasa. Oh, Juliana, Juliana, umetoa. Unajiona jembe, unajimaliza. Unatoa uhai wako. Wewe jiulize, mimi naongea hapa, unaona mimi naongea hapa mimi. Na akili zote hizi nilizo nazo. Ni shahawa za mwanaume mmoja tu. Hebu waza angenimwaga nje. Mimi ningekuwepo hapa sasa hivi. Kwa maana yake tumepoteza watoto wengi sana kwa ajili ya kujichuachua tu. Kwa hiyo wanaume wote ambao mnajichua, hii mjue kabisa wewe hapo ni mbegu ya mwanaume ambaye alisema hivi, siwezi kumwaga nje. Akamwaga sehemu sahihi. Ndio wewe mwanaume ambaye unanisikia hapo sasa hivi umetokea. Kwa hiyo wewe watoto wako leo wamwaga bafuni wewe, vichakani, nje. Ni watu kamili unawamwaga hao ambao ni usingewamwaga siku moja wangekuwa ni watu kamili. So kila unapotoa hizo mbegu unatoa uhai. Kwa hiyo unatoa watu kamili unawamwaga nje. Na ndio maana unachoka, baraka ya Mungu haitakuja kwako. Waswahili walisema hivi, kila mtoto anakuja na nini?
Na riziki yake au na baraka yake, si ndio? Kwa hiyo Mungu anachotaka ni hiki hapa. Mwanamume akiweka kwa mwanamke zile mbegu, mwili wa mwanamke unafyonza vinavyotakiwa kufyonzwa. Alafu akienda bafuni akinawa, ule unaotoka ni uchafu. Vitamini zote zishachukuliwa na mwili wa nani? Wa mwanamke. Mpango wa uzazi wa kutumia kondomu ni sawa? Sio sawa. Hiyo sio ya kimungu, ni kidunia, sio sawa. Kalenda ya Mungu ni moja tu. Fuata siku za mwanamke ambazo Mungu amezipanga. Basi. Mambo ya kutumia vidonge sio sawa, sio halali. Hata kama tunafarijiana hapa, tumia vidonge vya uzazi wa mpango ni sawa, sio sawa, ni dhambi. Ni dhambi. Unazuia nini? Usitumie tu kalenda, maana yake huwezi kujitawala, huwezi kujicontrol. Yaani maana yake huwezi kuheshimu zile siku za Mungu alizoziweka zile. Wewe umependa hilo tendo kiasi kwamba unatamani kila muda tu, kila muda tu, kila muda tu. Mtu gani wewe usibadilika? Mwanamke mzima unajivunia, mimi nimeweka uzazi wa mpango, I'm free. Muda wote naweza nikafanya, nisipate chochote. Na ndio maana mkitumia hivyo mnaumwa na magonjwa hovyo, mnaharibu vizazi vyenu. Kwa sababu Mungu ameweka mzunguko. Kwa sababu ukitumia hivyo uzazi wa mpango, hata hedhi inabadilikaga. Mwingine unakuta anaingia miezi 6 hajaingia hedhi. Hebu niambie, utaratibu wa mwili ni kila mwezi uingie hedhi. Hujaingia hedhi miezi 6. Nini kinazaliwa? Nini kinazaliwa? Magonjwa. Kuna kitu kinaitwa fibroids. Fibroids zinatokana na nini? Mwanamke haingii hedhi, ametumia uzazi wa mpango, haingii hedhi, haingii hedhi. Kwa hiyo mavitu yametengenezwa huko ndani, hamna pa kutokea, amejiweka mavijiti yake, masindano. Mwisho wa siku unakuwa na magonjwa ya kizazi. Haya, unataka kuzaa sasa, toa kizazi sasa, tafuta mtoto. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu umefunga kizazi na mbegu ambayo na uchafu ambao utakao kutoka kutoka, umeharibu nini? Kizazi chako. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nashauri nini? Nitakuja kufundisha vizuri njia ipi sahihi. Ndoa imeshindikana, niende nikaoe au nisioe? Nitakuja kufundisha vizuri, lakini naamini umeelewa vizuri. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Funga Biblia yako.